Kwamboka hapa, mimi ni memba wa Bunge la Mwananchi Embakasi. Nasema hivi, kitu ya kwanza tunashukuru president wetu juu maendeleo yenye amefanya, amefanya kazi. Na nataka kuambia watu wanashinda wakisema ni one term, hakuna one term. Juu hakuna mahali wamemwekea anaenda wapi? One term hii Kenya si hii Kenya, Ruto ni two term. Juu kazi yenye anafanya amefanya. Kama juzi alikuwa huko Kisii, amefungua mahospitali, mabarabara, alituletea gari kama sisi wana Shabana, basi kubwa sana. Sijui nini binadamu wanatakanga, watu ni wagumu. Wacha William Ruto afanye kazi, ni two term, mwingine akiingia, wengine upishani watulie. Next time akimaliza ndio tuongee mambo ingine, lakini kwa saa hii president tuko nao ni mmoja na anaitwa William Samoei Ruto. Asanteni sana.
Na mimi ningependa kueleza mambo mawili hapa kama Madam Speaker. Jambo la kwanza, tunafaa tuzungumzie mambo ya amani. Tudumishe amani kabisa kabisa kabisa. Siasa ni kitu iliko na muda wake. Na wakati hao politicians wanakuja, hao politicians ni kazi wanatafuta. So ningependa kuomba Wakenya, ningependa kuomba hata vijana, msitumike. Tuchungane sana na viongozi ambao wanakuja kuleta vurugu. Viongozi ambao watakuja na siasa za fitina. Viongozi ambao watakuja na siasa za ukabila. Hao ni viongozi ambayo inafaa hata msiwawekee masikio mnawasikia. Tujifunze kukaa na viongozi ambao wanaleta amani, viongozi ambao wanakuja kutuuzia sera ambazo zitatusaidia. Siasa ambayo inakuja kuleta vurugu, matamshi ambayo inaweza kuleta chuki, matamshi ya ukabila, matamshi ambayo inaweza kukosanisha Wakenya ambao wamekuwa wakiishi kwa amani, tujaribu tuepukane nao sana. Sisi ni Wakenya na sisi wote tuna haki ya kuishi hapa Kenya. Kenya hii ni yetu sisi sote. Kenya hii iwe uwe Mjaluo, uwe Mkikuyu, uwe Mkamba, uwe Mkalenjin, uwe Mkisii, uwe Mluhya, uwe Mkuria, uwe unatoka hata pande za Coast. Kenya hii ni yetu sisi sote, uwe Mswahili. Na kila mtu ako na haki ya kuishi hapa Kenya. Hata mimi nilighadhabika sana na hayo mambo ambayo yalitendeka hapo Garissa, hiyo mpaka ya Garissa na Kitui. Na ukiangalia utapata uchochezi, unaweza pata ilipita through politicians. As leaders, let us shun away from siasa ambayo inaweza leta chuki. Tuepukane sasa na siasa ambayo inaweza leta vita na vurugu katika nchi hii. Kenya ni nchi ya amani, na kila wakati viongozi wetu ambao walikuwa hapo mbeleni walikuwa na hubiri amani. Hiyo ndio maana unaona hata wakati Raila Amolo alipokuwa hai, wakati mambo ilikuwa inaenda kuchomeka, alikuwa anarudi chini kwa sababu alikuwa anajali wa Kenya na alikuwa anajali kila Mkenya. Wa viongozi wetu na nyinyi hapo juu, mchunge sana midomo zenyu. Wakati unaenda kutamka jambo, tamka hii jambo ukijua hii jambo naenda kuitamka ni jambo ambayo inaweza choma nchi ama ni jambo ambayo inaweza saidia nchi. Vijana wetu maGen Zs, msitumike. Vijana wetu ninaomba sana msitumike kama goons. Mtatumika, utakuja unashikwa, unapelekwa ndani, familia yako inabaki ikilia, familia yako inabaki ikiteseka, ikisononeka up and down. Msitumike kama goons. Kama kiongozi fulani anakuja ati anataka kuwapanga mkue goons, mkataze waziwazi, mwambie tuuzie sera na utupatie maono ambayo inaweza kutusaidia kama vijana, kwa sababu ukiangalia hapa nje vijana wanasononeka sana, vijana hawana kazi. Unapata youth are very much frustrated. Wamesoma, wamefika hata mpaka chuo kikuu, wengine wako mpaka na madegrees, wengine wako mpaka hata na ma PhDs, wengine wako na vyeti zote ambazo zinahitajika, lakini unapata wamekaa kwa mawe. Tunasononeka sana kama viongozi, especially hapa Embakasi Central. Unapata mayouth wamekaa kwa mawe. Ile kitu sasa mayouth wamebaki ni bangi. Ile sasa mayouth wamebaki ni kufanya ni kuvuta bangi, kuvuta bangi. Kwa nini? Kwanza viongozi wa Embakasi Central na ghadhabishwa sana na hii mambo ya youth kuvuta bangi, na nyinyi mko hapo. Vijana wamesoma na ati kile mnaweza saidia nao vijana ati ni kazi zingine hizi chwara chwara, hizi chwara chwara, na kuna magraduates tunasikia vizana vibaya sana hapa Embakasi Central kwa sababu hii ndio ile nini county, sub county ambayo iko na vijana wengi lakini hawana kazi. Vijana wako wengi sana na hawana kazi na wamezubaa tu, they are idling. Why? Because ma leaders wetu wameregea, alafu ma leaders wetu wako na ukabila.
Unapata vijana ambao wamesoma wanafaa wafanye kazi, hawawezi fanya kazi, wanapatia mtu kazi kwa msingi ya ukabila. Na hii mambo tutaikataa hapa Embakasi Central na tutapigana nayo hapa kabisa. Siasa ya ukabila, hiyo mambo ya mtu anapewa kitu kulingana na kabila yake, tutaizidi kupigana na hiyo vita hapa Embakasi Central. Tuishi kwa amani hapa Embakasi Central, tuishi kwa upendo hapa Embakasi Central na hata Kenya nzima. Chenye sisi tunaomba ni amani, amani, amani. Viongozi muhubiri amani, wa Kenya hubiri amani. Ukiwa na jirani yako hubiri na yeye amani. Ukiona jirani yako ako kwa chama ingine, don't go and attack that person. Ako na sababu yake ambayo imempeleka kwa hiyo chama. Mimi kama mimi niko UDA, na usinichukie kwa sababu niko ni UDA. Hiyo ni chama tawala na niko na sababu ambayo imetuma niko katika hiyo chama. UDA ni chama tawala na ninajua very soon defection ambazo zitafanyika, most of the people will come back to the UDA kwa sababu UDA ni chama tawala na hiyo ndio chama ambaye iko na sera zake na hizo sera zimeimplement. Kama mambo ya affordable housing, UDA ili implement. Unapata 9000 families saa hii wanaishi kwa amani, hawana ile distress ya rent, hawana ile ya kugongewa, hawana ile ya kufungiwa, kwa sababu rais wetu William Samoei Ruto ni ule rais wa kusema na kutenda, na ametenda na bado azidi kutenda. Huwezi sema miaka 5 rais hajafanya kazi, amefanya. Na ukiangalia zile sera ambazo alikuwa ameziweka, at least ameimplement sera kadhaa. Na ukiangalia hata kuna vijana ambao wamepata kazi sana. Unaangalia hata kwa hizi maboards ameweka hiyo mambo ya bottom up. Unaangalia hata wale hawajasoma walipewa kazi na sasa wanakaa hata kwa maboards, na hiyo ni jambo nzuri sana. Alisema yeye ni rais wa bottom up, na tukiangalia ukweli bottom up inafanya kazi. Na mimi nashukuru sana Wakenya, tuzidi kuishi na amani na tuzidi kuunga rais wetu William Samoei Ruto na chama cha UDA two term. Mambo ni two term ama namna gani? Two term. Thank you very much.